Madiwani wa halmashauri ya mji wa Makambako wameomba uongozi wa halmashauri hiyo kuwanunulia vishikwambi ili kuondokana na utumiaji wa makabrasha ambayo wanadai kuwa yanaandaliwa na kusambazwa kwa gharama kubwa na kupitwa na wakati. Hayo yamejiri katika mkutano wa baraza la madiwani kwa kipindi cha kuishia robo ya kwanza Julai hadi Septemba 2023 kilichofanyika tarehe 7 mwezi wa 11 2023 chenye lengo la kuwasilisha taarifa za maendeleo ngazi ya kata. Hanana Mfikwa ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo akiunga hoja ya waheshimiwa madiwani wa baraza hilo amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kushughulikia mara moja jambo hilo ili kuepusha gharama za kuchapisha na kusambaza makabrasha katika halmashauri hiyo. Apia Mayemba ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako wakati akijibu ombi la madiwani amesema wamelipokea na watalifanyia kazi kwa awamu kwa kuanza na madiwani na baadaye watafuata watumishi wa halmashauri hiyo. Mbali na taarifa hiyo, halmashauri hiyo imezitaka taasisi za umma kushiriki katika vikao mbalimbali ili kupokea changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wananchi katika maeneo yao. Huku halmashauri hiyo imeishukuru serikali kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imetekelezwa na inayoendelea kutekelezwa ndani ya halmashauri hiyo.
Nina jambo la kuzungumza kupitia hili kwamba vifaa hivi ni muhimu sana vikapatikana. Kwa mfano sisi waheshimiwa tunapokuwa kwenye vikao leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutumia makabrasha haya hayaleti hadhi kwenye kikao chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nilikuwa nafikiri moja ya jambo ambalo tutakuwa tuboreshe hili hapa, tutakuwa tuboreshe, tuingie kwenye teknolojia sasa, baada ya kutumia makabrasha tukatumia vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika sasa kwa wakati kutunza kumbukumbu na kadhalika, ili tuondoke kabisa kwenye makabrasha ya makaratasi haya, kwa sababu taarifa nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwa zikipotea au kumbukumbu zake hatuwezi kuwa nazo sana, kwa sababu makabrasha kama haya wakati fulani yanaweza kusahaulika, lakini pia utunzaji wake unakuwa mgumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa napenda kuchangia nafasi hiyo kwamba eneo hili tuboreshe kupata vifaa vya kisasa ambavyo ni simu kuliko kutumia makaratasi.
Kutembea na makablasha, kwanza gharama ni kubwa kuchapa haya makablasha. Pili, gharama ni kubwa kupeleka kablasha hili limfikie mjumbe sehemu alipo. Tunatumia mafuta, tunatumia nini, ni gharama kubwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kupitia baraza hili tupate waheshimiwa madiwani, wataalamu, kwa maana wakuu wa idara, vishikwambi, tuende na wakati unaokubalika kwa sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumekuwa tukilijadili mara kwa mara kuhusiana kuboresha teknolojia ya mawasiliano hasa kwa waheshimiwa madiwani. Mimi nafahamu inawezekana teknolojia hii imeshaboreshwa kwenye ofisi ya mkurugenzi na watendaji wake. Hatutakuja na makabrasha hapa, kwa hiyo halitafanyika baraza kwa sababu tutakuwa hatuna information ya baraza. Hayo naomba yawe ndio maazimio ya baraza hili na wenzangu waniunge mkono. Next time don't rely on the hard copies. We need soft copy.
Kamati ya fedha na uongozi ilifanya kazi hiyo pia na iliona umuhimu wa kuwa na vishikwambi, na tulikubaliana na mkurugenzi makamu, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya fedha, waambie wajumbe tulichokubaliana na mkurugenzi.
Katika makusanyo yetu kwamba awamu hii tusifike kwa kweli mwezi wa kwanza bila kuwa na vishikwambi. Na niwape tu habari njema waheshimiwa wajumbe wa baraza hili kwamba tayari kwenye kamati ya fedha tulikwisha azimia na management tunawashukuru walitupa majibu yanayoridhisha sana kwamba tayari wameshatenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha mpango huu kwanza unaingia kwenye budget review ya mwezi wa 12 kwa haraka, lakini tufikapo mwezi wa kwanza basi tupate hivi vishikwambi. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni tu kwamba kamati ya fedha pia imefanya kazi kubwa sana kwenye hilo jambo na tayari walau tunatumaini na sidhani kama afisa utumishi utatuangusha kwa yale majibu ulioijibu meza wakati wa kikao, sababu rai hii na wewe umeisikia. Tusingependa tena waheshimiwa wajumbe wenzetu tufike mwezi wa kwanza ionekane jambo hili halijatekelezeka. Lakini niwaambieni tu ni nia ya mheshimiwa mwenyekiti kuona na sisi Makambako tunaondokana na huu mfumo wa analog na tunakwenda kidigitali. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, mtuvumilie kwa muda mfupi, tunaamini mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kwa niaba ya mwenyekiti,
Kwa sehemu kubwa kama mwenyekiti naridhika nao kwamba wako sahihi, kwa sababu haya makabrasha yanagharimu shilingi ngapi? Sasa kwa vikao hivi vyote tunavyokaa, Mbona ni gharama kubwa? Kamati ya fedha inakaa kila mwezi, kabrasha inaandaliwa, mtu anasafiri, magari yanazungushwa, madereva wanapata posho na kadhalika. Jamani, vitu vingine tuangalie. Kwa hiyo hoja za wajumbe naunga mkono. Mkurugenzi ufanye vyovyote itakavyowezekana, fedha ipatikane, vishikwambi vipatikane, watendaji pamoja na vikao vyetu viweze kuendeshwa kwa wakati.
Hakika 100% tunatamani kabla hatujafunga mwaka wa fedha huu kwa maana ya 2023 2024, waheshimiwa madiwani wote wawe na vishikwambi. Naomba nisilisemee nisije nikaweka kikwazo mkutano wa baraza la robo ya pili. Kama tutakuwa tumefanikiwa basi watavipata hivi vishikwambi ikitokea bahati mbaya, kwa sababu taratibu za fedha zinaeleweka. Naomba niwe muwazi mbele ya baraza hili. Naomba niwasilishe mheshimiwa.
Leo au vinginevyo, kwa sababu wakati mwingine huwa anakuwepo kwa wakati. Sijaona taasisi nyingi ambazo ni za muhimu kuwa nazo, MAKUWASA, TARURA, TANESCO wanatakiwa kuwepo kwenye vikao vya mji wa Makambako. Tofauti na hapo hawana mahali pa kufanyia kazi. Jamani, taasisi hizi tunatumikia watu, vikao hivi ni vya watu. Kwa hiyo tunatakiwa wote kwa pamoja tuamue kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tupange kwa pamoja, ili hatimaye tukafikie tija kwa wananchi tunaoenda kuwatumikia. Kwa hiyo sitaruhusu kwenye mji wa Makambako taasisi yoyote kutohudhuria vikao ambavyo ni vya muhimu katika uendeshaji. Kwa nini? Ili tunapotoka hapa tukaongee wote lugha moja, tukajenge taifa kwa pamoja. Ndugu wajumbe, tukumbuke kwa miezi hii mitatu tumepata fedha nyingi sana kutoka serikali kuu kupitia miradi ya Boost, lakini tumepata fedha nyingi sana kupitia miradi ya SEQUIP, lakini pia tumepata fedha kupitia TASAF. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutoa fedha nyingi kwa wakati ambazo zitaenda kuleta tija kubwa kwa wananchi wa mji wa Makambako. Lakini nipende kuwashukuru waheshimiwa madiwani kwa kusimamia vizuri shughuli mbalimbali zilizokuwa zikiendelea kwenye kata zetu.